Ninasoma sasa vipengele vinavyoshindaniwa katika tuzo za filamu kwa mwaka 2022. Kipengele cha kwanza ni Best Feature Film, filamu bora ndefu. Kipengele cha pili ni Best Series, tamthilia bora. Kipengele cha tatu ni Best Female Director, mwongozaji bora wa kike. Kipengele cha nne ni Best Male Director, mwongozaji bora wa kiume. Kipengele cha tano ni Best Actor, mwigizaji bora wa kiume. Kipengele cha sita ni Best Actress, mwigizaji bora wa kike. Kipengele cha saba ni Best Screenplay, ambayo ni mswada bora. Kipengele cha nane ni Best Documentary Film, filamu bora makala. Kipengele cha tisa ni Best Short Film, filamu bora fupi. Kipengele cha 10 ni Best Animation Film, filamu bora animation. Kipengele cha 11 ni Best Sound Design, filamu bora sauti. Kipengele cha 12 ni Best Music Score, filamu bora muziki. Kipengele cha 13 ni Best Costume Design, filamu bora mavazi. Kipengele cha 14 ni Best Production Design, filamu bora haiba. Kipengele cha 15 ni Best Cinematography, filamu bora picha. Kipengele cha 16 ni Best Editing, filamu bora uhariri, na kipengele cha 17 ni Best Set Design, filamu bora mandhari. Kipengele cha 18 ni Best Special Effect, filamu bora mapambo athari. Kipengele cha 19 ni Best Graphic Design, filamu bora usanifu. Kipengele cha 20 ni filamu Best Comedy, filamu bora ucheshi. Kipengele cha 21 ni mchekeshaji bora, Best Comedian. Kipengele cha 22 ni Best Comedy Series Online and TV, tamthilia bora ucheshi. Kipengele cha 23 ni Best Upcoming Actor, mwigizaji bora chipukizi wa kiume. Kipengele cha 24 ni Best Upcoming Actress, mwigizaji bora chipukizi wa kike. Kipengele cha 25 ni Best Supporting Actress, mwigizaji bora mpambe wa kike. Kipengele cha 26 ni Best Supporting Actor, mwigizaji bora mpambe wa kiume. Kipengele cha 27 ni Best Cultural Promoting Film, filamu bora ya kutangaza utamaduni. Kipengele cha 28 ni Best Actor Audience Choice, mwigizaji bora wa kiume chaguo la watazamaji. Kipengele cha 29 ni Best Actress Audience Choice, mwigizaji bora wa kike chaguo la watazamaji. Kipengele cha 30 ni Lifetime Achievement Female, tuzo ya heshima kwa mwanamke, na kipengele cha 31 Lifetime Achievement Male, tuzo ya heshima kwa mwanaume. So far hivyo ndivyo vipengele vitakavyoshindaniwa.